Usiku ulikuwa mzito, mashabiki wamejaa uwanjani, kila mmoja akisubiri kuona nani angeamua mchezo. Dakika zilivyokuwa zinaenda, presha ikaanza kuongezeka, halafu mpira ukatua miguuni mwa Clatous Chota Chama, muite Triple C mwamba wa Lusaka. Ghafla uwanja mzima ukabadilika, mabeki wakaanza kurudi nyuma, viungo wakaanza kupoteza mwelekeo na mashabiki waliinua viti vyao wakijua kuna jambo linaenda kutokea. Chama akavuta mpira taratibu, kana kwamba ana muda kuliko mtu mwingine uwanjani. Sekunde chache baadaye, pasi ikapenya katikati ya mabeki, pasi ambayo ilionekana rahisi machoni pake, lakini mguuni kwa Chama ilikuwa ni pasi ya thamani kwelikweli, na kisha akafunga bao bora zaidi ambalo lilikwenda kuangaza dunia na kuzungumzwa pande mbalimbali, goli ambalo aliifunga Yanga Sports Club. Huyu ndiye Triple C mwamba Lusaka. Hajaanza kufunga hapo, alianza kufunga muda kwelikweli, na sasa ni mwendelezo tu. Chama huyu mchezaji ambaye hafanyi mpira uonekane wa nguvu bali wa akili. Ana uwezo wa kuchezesha mchezo anavyotaka. Akitaka kasi iongezeke na ongezeka, akitaka utulivu uje anatupa hapo hapo. Kuna nyakati anaonekana kama anaucheza mchezo ambao wengine bado hawajaufikia. Chama si wa makelele mengi, lakini miguu yake huzungumza zaidi kuliko maneno yake. Anaweza kuamua mechi kwa pasi moja tu. Anaweza kukufanya uonekane wa kawaida ndani ya dakika chache bila hata kugombana na wewe. Ndiyo maana kila anapokuwa na mpira macho yote humfuata. Katika kizazi hiki cha soka la Tanzania, majina ni mengi, lakini mchezaji ama wachezaji wenye uwezo wa kubeba mchezo mgongoni mwao ni wachache, na Clatous Chama amebaki kuwa mmoja wa wachache hao. Ufundi wake, utulivu wake na uwezo wake wa kuinua nafasi kabla haijatokea ndivyo vilivyomfanya aitwe Chama Clatous Chota, mwamba wa Lusaka. Maana wapo wanaocheza mpira, halafu yupo Chama anayefanya mpira uonekane mwepesi sana. Kuna nyakati uwanjani uwanja mzima unakuwa na kelele nyingi, lakini mpira ukiutua. Kuna nyakati uwanja mzima unakuwa na kelele nyingi, lakini mpira ukitua miguuni mwa Clatous Chama, kila kitu hubadilika. Ghafla mashabiki huanza kusimama, mabeki huanza kurudi nyuma, na kila jicho huanza kumfuatilia yeye. Si kwa sababu ya makelele, bali kwa sababu kila mtu anajua kuna jambo linaweza kutokea muda wowote. Triple C, vijana wa sasa husema anapenda kujiamulia mambo. Huyu ni mchezaji mwenye kipaji cha kufanya vitu vingi vigumu vionekane vya kawaida. Pasi zake zina maumivu kwa wapinzani na furaha kwa mashabiki. Anaweza kuuchezesha mchezo kwa utulivu mkubwa huku akiwa hatua mbili mbele ya kila mtu uwanjani. Ndiyo maana wengi wanamuita fundi wa mwisho wa maamuzi, hadi ikafikia hatua watu wakamuita Chama huyu ni zaidi ya profesa, mchezaji ambaye anaweza kubadilisha matokeo ya mechi kwa sekunde chache tu.